Mechi imemalizika, Simba 1 Yanga 1. Mechi unaizungumzia?
Kwanza nasema dabi ilikuwa nzuri, dabi ambayo kila mmoja kaonyesha uwezo wake, kila mmoja kapambana, lakini nasema Simba leo ndo umecheza mpira mkubwa sana, mwingi sana. Kipindi cha kwanza Yanga tuliwaini, kipindi cha pili Yanga tuliwaini. Nasema ni mistake ambazo zimetokea kidogo, lakini game ilikuwa muda mrefu Simba wenyewe tu, walikuwa muda mrefu game Simba wanaiamua muda mwingi sana. Lakini nasema ndo mpira kwa hivyo. Kila alikuja leo kaona burudani nzuri.
Wananchi wanasema kwamba mashabiki wa Simba leo mmefurahia sana sare.
Wao ndio furahia sare. Hivi niambie boli position Simba ndo anaongoza. Ndani Simba ndo anaongoza kila kitu ndani leo. Sasa niambie nani ambaye alifurahia nani? Sisi wanasema, sisi wengine tunasema Simba moyo unauma kwa sare ya leo. Kwa nini? Kwa nini leo imekuwa sare? Kwa nini? Wakati game ilikuwa ya kwetu. Kila idara Yanga sisi tumewashika leo. Kila idara unajua wewe uwanjani. Yaani leo mmoja wao ndo alikuwa ana uhai, aisikie peke yake.
Yanga anazidi kuendeleza rekodi yake ya kuto kupoteza mechi yoyote. Unaizungumziaje Yanga ukiangalia vile ambavyo amecheza mchezo leo?
Mimi kwangu ni timu dhaifu tu, ni timu ambayo ya kawaida sana iona. Haina ubora sana, ni timu ambayo dhaifu. Yaani nafasi ambazo Yanga kwa nini wasema wafungwi? Ni bahati, tunasema ni bahati, na kama mganga wao anamtumia Viviani wasimwache. Ushaelewa? Kuna muda wana Yanga wanakufa. Simba ndio hivyo mtu wao na anageuza matokeo ndio inakuwa kama vile draw. Mimi nasema Yanga timu yao ni ya kawaida sana, tena sana, na haona timu ya ushindani. Sisi hapa tungekuwa tuko makini leo, Yanga ndo alikuwa muda mwingi shughuli pote mapema inaisha.
Mchezaji ambaye mlikuwa mnaona kwamba Yanga wamepigwa leo ndo amewaweka goli. Azizi Ki anatupia Yanga. Imekuwa ni mazoea.
Ndio maana nasema mistake aliyofanya Aishi Manula, alipanga ukuta ambao haujakaa vizuri, sijaelewa ni bahati mbaya ni ilivyo. Aziz Ki kapiga ikawa goli. Lakini nasemaje ni kawaida mistake imetokea kawaida, lakini nasemaje wana ndotela wenyewe wanakwambiaje? Wana bahati. Aziz Ki sio mbaya, Aziz Ki ni mzuri. Ushaelewa? Hata leo katika wachezaji wa Yanga ukiniambia nani kacheza vizuri ni Aziz Ki peke yake. Lakini bakia wote ni kawaida sana.
Kwa hiyo uchukue mchezaji mmoja wa Yanga leo utamchukua Azizi Ki.
Ndio kidogo kidogo at least kacheza vizuri. Kidogo at least, kidogo baki wote ni kawaida tu.
Kwa upande wa kikosi cha Simba ni mchezaji gani ambaye unahisi leo amekufurahisha zaidi?
Timu nzima. Timu nzima ya Simba leo. Timu yote kuanzia mbele, nyuma, kati, wote. Simba leo imetoa burudani kubwa sana timu nzima, mimi nakwambia. Hakuna mtu ambaye anacheza vibaya wote. Ndio maana Simba ni timu ya kimataifa. Simba ni timu ambayo ina malengo kweli. Unaona wachezaji wanacheza kimalengo. Malengo yao ni makubwa ya kwenda kwenye kuchukua kwenda kwenye CAF nusu finali na kuchukua kombe hili. Mimi sasa hivi hakuna mtu ambaye anacheza vibaya katika Simba leo. Wote wanacheza vizuri, wote.
Boli imetembea au unaionaje?
Mgunda anasema boli litembea, lakini na kweli boli limetembea. Mimi nakwambia pasi zilizopigwa leo ndio Simba ndio ile ambayo sisi tulikuwa tunatafuta Simba ndio ile pale. Simba ya kimataifa ndio ile pale sasa. Mimi nakwambia bonge la kocha number 1 Tanzania hii na East Africa na Magharibi.
Juma Mgunda.
Juma Mgunda number 1 bonge la kocha East Africa, Afrika Magharibi, hakuna kocha kama yule. Katulia, ana pressure timu, hana ile morali uwanjani, katulia, timu yake anapanga vizuri. Mimi nakwambia yule jamaa, yule kocha Simba wamepata kocha.
Simba Mgunda atawavusha kweli kimataifa?
Wamepata kocha. NBC anachukua kimataifa nusu finali, aiweza finali. Nakwambiaje hivi? Nakwambia hivi. NBC Simba anachukua kimataifa nusu finali, aiweza finali. Na maneno yangu naongelea, kuna siku utakumbuka.
Kiwango cha Sakho unakizungumziaje ukiangalia kwamba sasa hivi anashindwa kumaliza mechi, Mgunda anamtoa. Unahisi Sakho yule wa mwaka huu na msimu ulioisha ni tofauti? Kiwango kimebadilika.
Unajua ni hali ya mchezo. Unajua pale wamekuja wakina Mwezifili wana uwezo mkubwa, na yeye kuna kipindi game inamkataa, labda binadamu anaweza akaamka vibaya akaja uwanjani ndio vile. Lakini nasemaje kiwango chake bado kiko vile vile tu. Nasema ni mtu ambaye anaelewa nini anachokifanya. Sema tu inatokea hali hiyo, kocha anakuja anamtoa. Lakini anasema Sakho bado bora na anazidi kuja kuwa bora.
Unahisi Onyango aendelee kuwepo, Otala akatafute changamoto nyingine au vipi?
Amna Onyango, Enoki, Otala wote ni beki zetu. Kila mmoja anacheza kwa wakati wake. Kocha akiona naye anafaa anampanga. Otala akienda sawa, akienda Onyango sawa. Mimi naona pale Simba hamna beki mbaya. Kila beki Ana image yake na kila beki ana uzoefu wake. Nasema yote Simba anaanza, mimi sina shaka nao.
Israel Mwenda amekivaa vizuri kiatu cha Shomari Kapombe na Shomari Kapombe anabidi asubiri akija sababu dogo kawa moto.
Mimi kwanza nimefurahi sana dogo kile kadi zinazidi kwenda anazidi kubadilika. Kanaanzia kule kwenye klabu bingwa kacheza vizuri leo pia kacheza vizuri. Nasema kadi anazidi kwenda kweli anakwenda kwenda kuvaa kiatu cha kaka yake Kapombe. Na mimi namwombea heri, uwezo wake anaonyesha uwanjani. Uende hivi, uende hivi, uende hivi. Ile namba itakuwa ya kwake yeye. Kaka naye unajua umri unaondoka, anaweza kusema Abdul sasa na staff ndio wangu naye chukua. Na mama maisha hiyo kijiti kile. Lakini kama akipambana vizuri hivi anavyoenda hivi atafika mbali sana dogo.
Tumalizie mechi inayokuja, unacheza na Azam, moja kati ya timu ngumu pia. Wametoka kupoteza mechi iliyoisha. Unazungumzaje mechi hiyo ambayo unaenda kukutana na Azam?
Mechi kwanza itakuwa nzuri sababu ni mechi ni ya kwa wao, na nahisi itakuwa chamazi. Mechi itakuwa nzuri na Azam sisi hatuwadharau, game inakuwa safi, lakini ukutana na Simba ambayo ina moto, Simba ambayo inatamani matokeo. Lakini mimi nasema game itakuwa safi. Atakaye mwalimu zake atashinda.
Bwana, shukrani.
Shukrani sana.
Kumbusha wakati kocha akiwa kazi alipigwa Mkwakwani goli 2-1 na huyo huyo Mgunda.
Kweli striker alikuwa ipe.
Leo unasemaje wewe ufungwi na Mgunda?
Striker alikuwa ipe.
Ndio point yetu, sio steka ipe.
Striker ipe.
Ulisema hawezi kufungwa na Mgunda.
Striker alikuwa ipe ambaye ni maveterani ya walemavu.
Alikuwa nani? Alikuwa nani?
Beki alikuwa ninja.
Kingine, hawa wajomba walivyotolewa kule Champions League wakasema hasira zao atamaliza kwetu sisi kwamba wanakuja kutufunga leo tarehe 23.
Ndio. Ni kweli. Ni kweli kabisa.
Cha kushangaza wamechomoa goli alafu wanadondoka, wamekaa nyuma, wanaomba sare. Sasa utatufunga kwa kukaa nyuma?
Wewe ni mtu wa mpira? Naomba nikuulize maswali ya kimpira.
Kwa hiyo alikuja kuzuia.
Wewe ni mtu wa mpira?
Mimi ni mtu wa mpira.
Wewe ni mtu wa mpira?
Yeah, mimi ni mtu wa mpira.
Simba amecheza kipindi cha kwanza hajacheza.
Kacheza.
Kipindi cha pili kacheza nani?
Ah, wewe umecheza kidogo Simba umecheza kidogo.
Wewe mtu wa mpira babu, mimi mtu wa football.
Ndio. Wewe umecheza kama dakika 20 tu.
Wewe umecheza dakika, sikiliza.
Nisikilize, nisikilize, nisikilize. Baada ya kufanya sabu mwalimu kumtoa Sakho kumuingiza Habibu Haji Kiombo, bado tukaendelea kumiliki mpira. Wewe ulicheza kama dakika 20 tu. Ina maana dakika, nisikilize,
Sawa. Mimi nimekubali.
Sababu ya Sakho
Nisikilize.
katika dakika 90
ameingia Nyoni,
Sawa.
katika
usitudanganye.
Naomba
wewe hujui kitu wewe, tulia, tulia, hujui
Sababu ya Sakho kaingia Nyoni.
nikueleweshe kwa sababu wewe sio
kitu.
Kaingia Kiombo wapi?
mtu wa mpira.
Katoka Israeli ndo kaingia Nyoni, hujui kitu, tulia, wewe siwezi kuongea na mimi.
Kaka, naomba
Ngoja naongea na huyu. Nisikilize. Nyinyi almost mmecheza kama dakika 20 tu katika dakika 90.
kipindi cha ngapi?
Jumla dakika 90 mmecheza dakika 20 tu.
Dakika 20, sawa, sawa.
Kwa sababu sisi tulimiliki dakika 45, nyinyi mkasazisha goli tukaenda half time.
Sawa.
Baada ya kurudi mkacheza kidogo dakika 2-3, mwalimu Mgunda akaangalia mapungufu, akaona kuna mapungufu sehemu fulani, akamwita Sakho, akaingia Habibu Haji Kiombo.
Ndio. Ndio. Ndio.
Baada ya kuingia Habibu Haji Kiombo tukaendelea kumiliki tena mpira.
Vipi babu?
Mpaka tunavyozungumza mpira umeisha, mkaa mnakaa nyuma, mnajidondosha, mnaomba mpira uishe.
Sawa. Sawa.
Uongo kweli?
Okay, sawa. Ni kweli.
Sasa nataka nikuulize swali.
Naam.
Nyinyi mlivyotolewa Confederation nani Champions League, mlisema kwamba sisi tusiongee sana, mnakuja kutuadabisha tarehe 23 kwamba mnakuja kutufunga.
Champion League ya. Ni kweli. Sisi leo tumefungwa, unajua?
Nisikilize, nisikilize, utaongea. Mlisema mnakuja kutufunga sisi leo tarehe 23.
Ndio, ni kweli kabisa.
Kwamba sisi tumeingia makundi, lakini nyinyi kwamba mlitolewa kwa bahati mbaya, kwamba hasira zenu mnamaliza kwetu sisi.
Ni kweli.
Sasa hasira zenu mmemaliza kwa kutoa sare na sisi.
Sisi imetuuma, tumefungwa sisi leo. Yaani moja moja ya leo.
Hapana, hujanijibu swali.
Nisikilize, moja.
Hujanijibu swali langu mzee wangu.
Nasema kwamba Yanga leo kupata moja moja na huyu jamaa ambaye alidandia mtumbwi wa vibwengo ni makosa.
Hujajibu swali langu, nimekuuliza.
Simba wamedandia mtumbwi wa vibwengo.
Nisikilize.
Nisikilize basi, wewe usimeongea babu. Sawa.
Sasa mimi nimekuuliza swali
Mimi ni mtu professional. Simba wamecheza dakika 45 kipindi cha kwanza. Dakika 46 mimi nimepata free kick. Nimepiga kuna ya mchongo.
ya mchongo.
One free kick. Afu ile ni funguo ya magoli, anaitwa Aziz nini? Aziz Ki, sawa. Ni mtu ambaye anajua ni wa hela mingi sana.
Yule alofungwa ndo Tanzania wani.
Mmoja anaelewa. Amepiga free kick ambayo haijaguswa na mchezaji yoyote wala golikipa, amejikuta tu kwamba nyavu zinacheza, ni kawaida.
Kawaida tu ya kwenye mpira.
Yale magoli yanafungwaga na kina Messi.
Ndo kawaida yake kufungwa hiyo.
Ushaelewa? Sasa labda nikwambie kitu kimoja. Simba wamedandia mtumbwi wa vibwengo. Leo sisi tumefungwa. Amini kwamba nasema kwa sababu sawa, mimi mtu wa mpira babu. Ushaelewa? Mimi mtu wa mpira, sawa.
Hata mimi mtu wa mpira.
Sasa cha kwanza nyinyi mmefeli. Hamwezi mkawa mnamfukuza kocha mzungu mnaleta Msambaa. Unajua Juma Mgunda kaletwa, ameletwa na gari inaitwa Bumbuli kwa 12,000 hapa.
Kwanza hizo unazozungumza wewe ni dharau.
Ni sio dharau baba yangu yule Juma Mgunda ni baba yangu, nisikilize.
Nisikilize. Nisikilize. Wewe unazungumza dharau.
Sio dharau.
Hatuzungumzi football. Una kebei, si ndio?
Sasa wewe leo ngoja, leo Nabi angefungwa, alikuwa anafukuzwa afukuzwe leo.
Una kebei. Nani? Nabi. Mimi siwezi kujua mipango yenu.
Sasa za ndani, labda nikwambie kitu kimoja.
Mbona unaniuliza mipango ya mipango yenu mimi ya nini?
Labda nikwambie hizo ni za ndani. Leo matokeo ya leo, ngoja nikwambie.
Za ndani ziko wapi?
Matokeo ya leo sisi watu wa Yanga, sawa. Nabi leo hii game ilikuwa ni ngumu sana kwenye maisha yake. Alikuwa anachapa lapa.
Kwa hiyo pale mmeshinda ndio maana kabaki, si ndio?
Timu ni nzuri, nisikilize.
Kwa hiyo pale mmeshinda ndio maana kabaki.
Nani? Wapi?
Pale mlipotoa suluhu mmeshinda ndio maana afukuzwi kabaki.
Leo sisi tumefungwa.
Sasa kwa nini mbona unashindwa? Kwa hiyo Nabi ataondoka.
Nielewe moja moja.
Nabi ataondoka?
Nani?
Nabi. Kwa nini kwa asiondoka wakati umesema hii game ilikuwa ngumu hadi angaondoka?
Hawezi kuondoka. Kwa sababu game ilikuwa ni ngumu. Mmoja anaelewa. Cha kwanza labda nikwambie kitu kimoja. Mimi mtu wa kwanza ambaye naweza nikalaumu ni benchi la ufundi la Yanga kwa sababu mechi ya kwanza ya kimataifa tutakuwa tumalizane na hii mechi hapa. Huyu jamaa anakula chuma hizi tatu.
Za maneno.
Sio za maneno.
Katika kumbukumbu yako ya akili zako zilivyokaa sawa, mara ya mwisho kufunga tatu Simba mwaka gani?
Nisikilize babu. Mo Dewji. Nani?
Wewe.
Mimi mgeni, sijui wewe, labda nikuulize.
Wewe umesema sisi tulikuwa tunakufa tatu.
Nisikilize nikwambie.
Toa vitu kwa mifano.
Na mimi naongea kifootball.
Mara ya mwisho.
Sasa unataka kubishana mimi.
Sio football, ungekuwa unaongea kwa football usingesema huwezi kufungwa na Msambaa.
Mimi sijamaliza, hebu malizia basi wewe.
Umeona?
Mimi sijamaliza.
Ungekuwa unaongea kwa football usingesema yani huwezi kufungwa na Msambaa. Ni dharau kwa
Mimi sijamaliza.